Saba.
Yaani hata nikiwa wa saba fresh, kikubwa mume wangu ananiheshimu, ile respect iko pale kwamba huyu hapa ni mke wangu ama huyu hapa ni mwanamke mwenzangu, inatosha. Sikuwa nakubali kuitwa mchepuko kwa sababu nilikuwa naitwa mke hivyo hivyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwaga Topazi GR Mr. Kabrandi Kadogo exclusive interview, bana nafasi ya kuzungumza na Ashanti Mabrandi. Huyu hapa sio mgeni kwenye kamera yako ama kwenye simu yako ama kwenye TV yako. Subscribe, like, comment wewe kwanza kupata update zetu. Atupowi, atubowi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Money. Tutoke duniani chao. Just boy.
Salama.
Umeamkaje?
Uko poa?
Mambo mengine yakoje?
Ako fresh.
Unapendeza.
Asante.
Ndo gharama nani? Tuambizane ni ya nani?
Ya mume.
Mume. Sasa hivi ni Mrs. nani tena?
Mrs. Kimunji, Mrs. One Bullet. Majina ni mengi.
Majina ni mengi. Tupe basi jina ambalo anafahamika nalo.
Okay, GM.
GM Niga.
GM Niga.
Kumbe ndo Mrs. GM Niga.
Yeah.
Bana nipo na Mrs. GM Niga. Mimi na GM Niga mbona tumeanza kuwaona toka kitambo. Hivi mna muda gani sasa hivi?
Sasa hivi ni mwaka.
Sasa hivi mwaka. Mwaka kwenye ndoa ama kwenye mahusiano?
Kwenye yani tuseme kwenye ndoa yani ni mwaka.
Mwaka.
Toka tufahamiane.
Kwenye mahusiano.
Mahusiano ya yani tuseme boyfriend na girlfriend. Ni mwaka sasa hivi.
Mwaka pia. Ah, mmekaa sana.
Yeah.
Hivi unakumbuka first one mlikutana sehemu gani?
Sisi tulikutana TikTok.
TikTok.
Yeah.
Ndio mazoea yalianza. Baada hapo mkawasiliana nini, mkakutana live.
Yaani TikTok mimi ndo nilimfuata yani. Nilikutana kuna video fulani ameposti. Nikamfuata inbox. So kwamba nilimfuata nini, nilitafuta namba zake. Nikatafuta namba zake, nikamwandikia nini, tukawa tuna chat kama mtu na rafiki yake. Tulikaa kama marafiki kama wa mwezi mmoja hivi. Mwezi wa pili yeye akaniambia ananipenda.
Unakupenda. Akakuelezea hisia zake.
Yeah.
Baada hapo ukafanya ile kazi kwa kwanza ama ukaona utiki hapo hapo?
Sasa nazinguaje kwa mfano? Mkaka mrefu kama yule nazinguaje kwa mfano aka?
Kwa useme faida ya kumtafuta ilikuwa ni nini? Kwa sababu sema kuna vile ulikuwa unatafuta. Baada ya video tena mkawa marafiki.
Ya, sisi tulianza kwanza kuwa marafiki.
Yeah.
Kuna video nilikutana nayo kwenye TikTok yake. So alikuwa kama amepoteza nuru fulani hivi. Nikasema ah, huyu mtu mbona akiwa karibu yangu anaweza akachangamka kama nilivyochangamka mimi. Nikatafuta kwa sababu kipindi hicho walikuwa ametoa movie fulani hivi ya kama school game. Alivyotoa ile movie, ule jamaa ambaye alikuwa amecheza mle kwenye school game nikamtafuta kwa sababu nilikuwa na namba zake. Nilivyomtafuta nikamwambia naomba namba za huyo director aliye shoot hiyo movie. Akasema kuna issue gani? Nikamwambia ah, hiyo hapo ni private ya mimi na yeye. Nikamtafuta, nikamwandikia mambo vipi, mimi naitwa Ashanti, hivyo nilikuwa nipo Kigoma. Naitwa Ashanti nini? Yaani akajifanya kama anijui fulani hivi.
Yeah.
So unajua anawaga anadharau fulani hivi.
Anazingatia brand.
Brand gani?
Unajua director mkubwa.
Ndio hivyo. Yaani nikasema kwamba nikamwandikia, nikamtumia na picha, mimi ndo huyo hapa. Ndo wewe wewe. Akajifanya kama anifahamu. Akasema hivi hapo nyumbani kabisa huyu anaweza kashindwa kunifahamu. Nikasema isiwe kesi. Mimi shida yangu tu nimeshamtumia, yani nishakuwa na namba yake basi tukaishi, tukaa story nyingi sana.
Bas.
Kama kitu cha mwezi mmoja hivi. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho nilivyokujaga huku. Kipindi ambacho tulikuwa tuna msiba. Kuna mdada alikufaga, mtangazaji mwenzetu, alikuwa anaitwa Linda.
Yeah. Yeah.
Alikufaga maeneo kama ya wapi huko.
Matenti.
Ehe. Alivyofariki yule mdada mimi nikaja. Nikasema siwezi nikakosa kwenye msiba wake. Japokuwa sikuwa siku ile ambayo amezikwa, lakini hata kama kwenye kunawa maji nitakuja. Nikaja, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kumuona. Japo yeye alikuwa ananionaga kama alivyokuwa anaongea. Ila mimi ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona. Ni ameenda juu, yani unamwangalia hivi. Na nilivyokuwa mfupi mimi. Sina mengi.
Ukavutiwa na urefu.
Ah, sikuvutiwa. Yani mimi nilikuwa naishi naye tu kama mtu na rafiki yake. Yeye ndo aliniambiaga ananipenda, sio mimi. Ah ah. Mimi sikumtafuta kisa eti kwamba nampenda, hapana.
Unampenda pana. Ya, ulimtafuta kwa sababu unataka umchangamshe. Unajua ulimuona kama mtu ambaye amepoa poa.
Yaani alivyokuwa alikuwa amepoteza nuru kabisa. Kuna yani alikuwa anapitia kipindi kigumu. Yeah, siwezi nikaweka public lakini mwenyewe anaelewa. Akiona ataelewa kwamba okay, nilimkuta kwenye kipindi gani.
Okay. Kwa baada ya kuanza mahusiano ulianza kuvutiwa naye kwa kitu gani na kitu gani? Yaani ukaanza kuingia taratibu taratibu.
Ah, mimi sikuvutiwa. Yaani alikuwa yupo kama hayupo vile. Ama mimi nilikuwa nipo kwenye mahusiano nipo ama kama sipo kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nipo mtu wa kutoka na alikuwa ni mtu wa hapa. Sasa Kuna ile ukaribu ulikuwa sio mwingi sana. Naweza nikaja hapa nikakaa siku moja tena nikarudi hivyo. Lakini kwa userious wake ndio maana alinipata kwa sababu alikuwa serious.
Okay. Alikuwa serious. Niliona anapambana sana mpaka nikaona kaza kufuata Kigoma. Nilikuwa nafuatilia sana. Yaani nilikuwa mfuatiliaji sana kwenye mahusiano yenu.
Eti akanipata mpaka Kigoma. Alikuwa anaenda kwenye issue zake, sio kwa ajili yangu.
Hadi amna, zilikuwa safari za kimahusiano. Maana nashangaa watu wako beach wako wapi? Nasema wameanza mahusiano ama vipi?
Yeah, alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja. Au sio?
Lakini mimi anakuja kuniona.
Ushamtambulisha nyumbani?
Kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa sijamtambulisha.
Bado kabisa.
Ila yeah, nilikuwa sijamtambulisha ila mimi kwao nilikuwa nafahamika.
Kunafahamika.
Nilikuwa nafahamika kama rafiki hivyo hivyo.
Kama yaani nyie mlikuwa marafiki mahusiano.
Kwenye urafiki huko huko ndo kulikuja kwenye, yani kwenye urafiki na mahusiano yakaja.
Yakaje. Au sio mipango ya ndoa ikaanza ama baada ya ujauzito ndo ndoa ikaja?
Ya, kwenye mipango ya ndoa tulikuwa tunapanga lakini matarajio hayakuja kama tulivyokuwa tunapanga.
Au sio? Mliishi kwenye miezi mingapi hapa kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano tuseme ilikuwa yani sijui nisemeje kwa sababu tukija kuipiga hesabu kama nilivyofahamiana naye, mimi nilifahamiana naye tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwakani hapo.
Sure. Hadi tarehe unakumbuka. Hadi tarehe unakumbuka.
Nakumbuka mwaka ambao tumeacha hapo.
Tumeacha.
Sasa nilipofika kwenye ndoa mimi, ilipofika mwezi wa 6 tarehe 20 ndio nilikuwa tumefanya mwaka. Sasa siwezi nikajua kama nipige hesabu hapo itakuwa ilikuwa ni kama miezi 8, kama ni miezi mingapi hivyo.
Hivyo. Au sio?
Siwezi nikajua, lakini najua kwamba mpaka sasa hivi nina mwaka na siku na mwaka kama na miezi.
Na miezi.
Kwenye mahusiano yangu.
Tumekuja kugundua mahusiano yenu baada ya wewe kuwa na ujauzito wake. Ndio kujua kumbe hawa hapa wana mahusiano, kwa sababu baada ya kwanza kupostiana sana tukajua hapa ni mtu na mpenzi wake. Kwa ukiniambia hapo mna mwaka kama na miezi mingapi? Kwa mtoto alipatikanaje hapo baada ya mwezi mmoja ama baada ya wiki mbili?
Sio baada ya wiki 2. Yaani kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni mimi ninavyopiga hesabu kwa sababu mwezi wa 6, mwezi wa 6 ndo tulifahamiana mtu na rafiki yake.
Mtu na rafiki yake mkafanya mpaka mwezi wa 7 mkawa wachumba.
Mwezi wa 7 tu bado tupo kama mtu na rafiki yake.
Mtu na rafiki yake.
Sawa, si ndo tunaeleweshana hapo? Tuseme kwamba tuweke mwezi wa 7.
Wa 7.
Mwezi wa 7 ndo tunaingia sasa kwenye mahusiano.
Mahusiano yanaanza.
Sasa ukitoka kwenye mahusiano pale mwezi wa 7 ndo unaanza kupiga hesabu. Mwezi wa 7 unaingia mwezi wa 8, 9, 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7.
Wa 8, 9, 10, 11, kwanza, wa pili, wa 4, wa 5, wa 7.
Si ndo mwaka sasa?
Mwaka.
Si wa 6 ndo inakuwa ni mwaka. Yaani sema kwenye mwezi wa 11 yani. Mwezi wa 11 hapo ndo nilikuwa nishakuwa mjamzito.
Okay. Kwa
Ni kama miezi mingapi hivi?
kama miwili hivi. Yaani kama
Sio miwili. Sio miwili, inaweza kuwa miezi 5, kwenye miezi 5.
Miezi 5 kwenye mahusiano, 5.
Miezi 5.
5 kwenye mahusiano ukapata ujauzito.
Ndio.
Okay. Umejifunza mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume. Sasa hivi mama nani tena?
Mimi ni mama two boys, so na Michael pamoja na Devi.
Na Devi. Tutumie mama Devi maana Devi ndo mpya.
Haya, fresh tu.
Fresh na noma.
Wote nawapenda. Wote ni watoto wangu nawapenda.
Au sio? Bana za ndani nasikia kuwa GM Niga ana mke mwingine. Sijui ni ukweli ndani yake ama vipi?
Yeah, ana mke.
Ana mke. Kwa umeridhia kuwa mke wa pili?
Mimi sio wa pili yani.
Wewe ni wangapi?
Hata wa 7 fresh.
Oh, hivi mnaelewa kwa mnajikubali kabisa kuwa mke wa 7.
Yaani hata nikiwa wa 7 fresh, kikubwa mume wangu ananiheshimu, ile respect iko pale kwamba huyu hapa ni mke wangu ama huyu hapa ni mwanamke mwenzangu, inatosha.
Inatosha. Au sio? Kipindi hicho bado unatoka naye kwenye mahusiano, ulikuwa unakubali kuitwa mchepuko?
Sikuwa nakubali kuitwa mchepuko kwa sababu nilikuwa naitwa mke hivyo hivyo.
Sasa kuna utofauti wa mke, maana mke ni mtu ambaye unaishi naye ndani.
Yeah, kwa mazingira ambayo tulikuwa tunaishi naye hivyo. Na siwezi nikasema kwamba niliwahi kuitwaga mchepuko kwa sababu hakuna siku mwanamke mwenzangu aliwahi kunipigia simu wala hivyo. Yaani ilikuwa ni respect tu ambayo alikuwa anaweka ndani yangu mimi na yeye ama na mwanamke mwenzangu. Kwa sababu sikuwahi kutaga message wala miss call yoyote au kupokelewa simu. Sikuwahi.
Ushawahi labda kuongea na mwanamke mwenzako?
Kuongea naye kiaje kwenye simu ama live?
Yaani live tu mnakutana mnaongea.
Nisiwe mnafiki. Sijawahi kuongea naye kwa sababu sijawahi hata kumuona.
Hujui hata kumuona. Na tuseme hamna hata ukaribu.
Au mazoea hayo hatuna. Labda watoto ndo waga nipo na mazoea nao, wanakujaga hapa wanamuona mwenzao wanarudi.
Na kwa nini usiwe na mazoea na mwanamke mwenzako? Yeye ndo hajiweki kwako ama vipi?
Hajataka, sio ndo nimemkuta. Sasa hata kama mimi ndo nimekuja siwezi kuwa na ile kusema kwamba niweke mazoea nimtafute.
Hamna.
Ila nampenda tu. Ajue kama popote alipo kwamba Ashanti anampenda, mimi sinaga shida.
Unaga shida. Au sio? Muda unazingatiwa ule dadangu, usije kuwa kumbe wewe tunaachwa masaa 2, mwenzako anakaa naye masaa 10. Muda unazingatiwa.
Ah, eti masaa 10. Hapana, ndoa ni kitu kingine. Siwezi nikaweka kila kitu private, lakini naelewa kwamba kila mtu anacheza kwenye nafasi yake. Yeah.
Au sio? Una kipi cha kumwambia yule mbaba?
Yule mbaba tu nampenda na namheshimu.
Unampenda na unamheshimu. Hivi shule yako itakuwa ni lini? Maana nilikupigia simu kaniambia shule haija kuwepo, utaiweka lini?
Leo ndo tunapanga. Leo mbaba akitoka kazini tunatakiwa tupange. Lakini akifanya 40, si 40 ina mwezi mmoja kama na siku kama 7 ndio inaenea 40 kwa mtoto. Yeah. Inaweza kuwa kwenye matarehe 20 ama tarehe ambazo zinafuata.
Ambazo zinafuata.
Lakini kwa mwezi wa 8 uhakika.
Uhakika. Kwa watu wajiandae.
Wajiandae Mi nataka pesa, mi sitaki vile eti kwamba ameniletea nini.
kwa gift zao.
Ah, mi nataka hela.
Sasa wewe hutaki zawadi, unampangia mtu zawadi.
Sasa kwa sababu gani? Imagine umeleta paida kama za shilingi ngapi? Zile za mtoto zile. Zinaitwaga paida. So eti uniletee mapampers. Paida zile za mtoto. Kwa mfano mimi kuleta paida za 10,000, sio 10,000 ungeniletea mimi ningejua nimfanya nayo nini. Ningekuwa hata vitu vingi, Lakini eti mimi nataka hela, nisiwe tu mnafiki.
Lakini zawadi haipangiwi.
Kile ambacho ataleta mimi napokea, lakini zaidi sana mimi nataka hela.
Au sio? Sikuwekeze sana hapa wakati kuna vitu natakiwa ufanye. Nimependa sana kwa muda wako.
Okay, haina shida, ndio hivyo.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Au sio? Bana, nimechukua muda mchache kuongea na Ashanti Mabrand ambaye ni Mrs GM Niga. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Money. Naitwa Topazi GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.